Kama mtu alikuwa mchawi, uchawi lazima ukome, lazima uishe. Hasira lazima ikome kabisa, isipande tena. Sema isipande tena. Sema isipande tena. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Madhambi yakome, yasije tena. Kwa jina la Yesu. Ndio kunaleta kuokoka. Sasa hapa, sasa mkishaokoka sasa mnavikwa nguvu. Wanaokoka wote wanavikwa nguvu. Kuokoka ni pamoja na kuvikwa nguvu. Maana kuokoka ni kubadilishwa. Ukishabadilishwa unavikwa nguvu. Hata kama ni msichana unavikwa nguvu. Wababa mnavikwa nguvu. Wachungaji wanavikwa nguvu. Sio wachungaji peke yao, wote mnavikwa nguvu. Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Sasa unavikwa nguvu. Ile nguvu ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Sio wanavikwa, sio walivikwa mitume peke yao, hapana. Wanafunzi wote. Utaona kwamba katika ile siku ya Pentekoste kwenye ile Matendo ya Mitume sura ya 2. Soma pale sasa. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, anza pale.
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza, Biblia inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Yaani hiyo nguvu ya Mungu ikija inawakalia wote waliokoka. Nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu inapokuja inawatembelea waliokoka wote, wote, mradi tu wameokoka. Kama hawajaokoka haitawatembelea. Inawatembelea waliokoka. Nguvu ya Mungu haikai kwa wasiookoka, inakaa kwa waliookoka. Mnanielewa jamani? Wakashangaa, moto unawaka juu ya vichwa vyao. Wakashangaa. Wanashangaa. Lakini katika ile Injili ya Luka sura ya 10 pale mstari wa 17. Luka 10:17. Yesu aliwatuma wanafunzi wawili wawili, washirika wawili wawili walitumwa. Fulani na fulani mtakwenda Ipogoro, wengine mtakwenda Dar es Salaam, wengine mtakwenda, walitumwa wawili wawili. Soma pale.
Luka 10 mstari wa 17, Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Basi unaona alivyowatuma wale wawili wawili, shetani alianza kuanguka kama umeme. Tuwe na mipango ya kumwangusha shetani aanguke kama umeme. Walienda wawili wawili, hawa wakaenda mashariki, wengine wakaenda magharibi. Watu ambao wameokoka, wameamua kuachana na shetani. Ukiamua kuachana na shetani, nguvu ya Mungu inakuwa ndani yako. Ukisema jambo linatokea. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga. Hebu kukanyaga nini hapo? Rudia tena sehemu hiyo. Rudia tena sehemu hiyo.
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Kukanyaga nyoka. Aliyeokoka anapewa amri waliokoka. Kukanyaga nyoka. Sema kukanyaga nyoka. Kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vyenye sumu. Yaani ukiokoka unavikwa nguvu. Nataka Mungu atuvike nguvu, uwezo wa kukanyaga. Sema Mungu nipe uwezo wa kukanyaga. Kukanyaga nyoka na nge. Rudia tena kusoma sehemu hiyo. Kukanyaga vitu vingapi hapo? Hey.
Tazama, Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui.
Na nguvu zote za adui. Wachawi tunakanyaga. Sema kukanyaga wachawi. Kukanyaga wachawi. Kukanyaga majini. Kukanyaga mizimu. Waliokoka wanapewa uwezo wa kukanyaga. Sema Mungu nipe uwezo wa kukanyaga. Sema tena. Sema tena. Kukanyaga majini, kukanyaga magonjwa, kukanyaga wachawi, kukanyaga mizimu. Unakanyaga mpaka nyoka. Nyoka. Kukanyaga. Unakuwa na uwezo. Aliyeokoka anapokosa uwezo ni mdhaifu katika hali fulani. Walokole wengi sana wanakuwa wadhaifu. Anajiita ameokoka, bado ana tabia mbaya. Huyu ni mdhaifu. Ana mawazo machafu, ni mdhaifu. Ni mtu aliyenajisika. Mtu mwenye tamaa mbaya ni mtu ambaye amenajisika, ni najisi. Katika ile Marko sura ya 7 anza mstari ule wa 20 pale. Marko 7:20. Hey.
Marko 7 mstari wa 20, Biblia inasema, akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu.
Hapo hapo kwanza, unajisi ni najisi ni nini? Najisi ni uchafu. Mtu aliye najisika ni mtu ambaye ni mchafu, amenajisika. Unaona? Wamo watu makanisani ambao wamenajisika, wanaingia makanisani ni wachafu kabisa, wachafu. Wachafu kabisa. Ni wachafu. Wachafu kabisa. Sasa angalia mauchafu haya ambao watu wanakuwa nayo. Anza tena hapo.
Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi. Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi,
Mawazo mabaya, uasherati, Unashangaa mtu anajiita ameokoka, anawaza uasherati. Utawazaje uasherati uliyeokoka? Utakuwaje na tamaa za ukahaba uliyeokoka? Ndio maana huwezi kuwa na nguvu ya Mungu. Endelea kusoma.
wivi, uuaji, uzinzi, tabia mbaya,
Uzinzi sasa, mtu mzinzi ana mke tena anatamani mwanamke mwingine. Mzinzi. Ana mke anatamani mwanamke mwingine bado. Ana mume anatamani mwanaume mwingine wakati ana mume, ndio anaitwa mzinzi. Sasa malaya yeye ni mtu ambaye anakwenda hovyo hovyo, anauza mwili wake, anakwenda sehemu mbalimbali. Malaya hata kivaa anavaa kiumalaya kwa ajili ya kuwinda, anawinda watu. Malaya anaweza kuwa malaya mwanaume au mwanamke, yeyote anaweza kuwa malaya. Hey, endelea kusoma.
tamaa mbaya, ukorofi,
Mtu mkorofi anakuja kanisani ni mkorofi hatari. Huyu mkorofi ataweza kukanyaga nyoka na inge? Mkorofi je, mkorofi ataweza kupambana na majini? Mtu korofi, korofi. Unajua mtu korofi? Watu korofi inabidi serikali isaidie, jeshi la polisi, maana ni korofi. Yaani kwenye rohoni hayumo. Endelea kusoma. Hey.
hila,
Ana hila. Soma.
ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu.
Fisadi. Ndio. Upumbavu. Kiburi. Basi. Malizia, unataka kumalizia hapo.
Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Hayo yanatoka ndani. Mtu anakuwa na kiburi. Una kiburi cha namna kiburi. Hivi kiburi maana yake nini kiburi? Mtu mwenye kiburi hageuziki, huwezi kumgeuza. Kiburi. Ana majivuno. Ana kiburi. Kuna watu ambao anakuja kwenye ibada mpaka akitaka, mpaka akitaka. Ana kiburi. Akitaka, mpaka akitaka. Asipotaka. Kwenye ibada huwezi kuja mpaka ukitaka. Mnatakiwa kuja kumwabudu Bwana aliyewaumba. Mnanielewa jamani? Tena mnakuja mnakimbia huku mnanyenyekea. Ibada. Mnakuja mnakimbia. Hao wasiofika kwenye ibada wana kiburi, wao kwenye mambo yao. Wao kwenye mambo yao. Kwa mfano ukiangalia kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya 3.
Hebu angalia pale. Timotheo wa pili sura ya 3. Anza mstari wa kwanza pale.
Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
Kujipenda we, anajipenda ye mwenyewe. Endelea.
kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu.
Kupenda anasa kuliko kumpenda. Siku za mwisho watu wanapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Anapenda pesa. Ameokoka lakini anapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Uokovu wa namna gani huu? Uokovu wa namna gani? Ameokoka anapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Anapenda anasa. Anapenda anasa. Anasa. Ana tamaa. Tamaa ya wanawake. Tamaa ya wanawake unaikataa. Sio unaombewa na mchungaji. Sikuombei mimi mchungaji uache tamaa ya wanawake. Sikuombei uache tamaa ya wanaume. Na kuombea uokoke. Tamaa unaikataa. Kwa mimi nimeikataa. Unaikataa tamaa. Tamaa unaikataa kwamba hapana, mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Siwezi kufanya hili. Mimi nimekataa. Unakataa. Kwani ukikataa unalazimishwa na nani? Nani atakulazimisha? Hakuna kukulazimisha. Hakuna. Na kama mtu akija unamkemea. Mkemee kwa jina la Yesu. Mkemee kwa jina la Yesu. Siku moja tuko hapa hapa tunasalia jengo lile pale. Tumemaliza ibada tu, alikuja dada mmoja, mshirika mwenzetu. Akasema, mchungaji, mimi na shida. Nikasema wenye shida wamejipanga mstari kama hivi. Jipange na wewe au onana na mzee fulani wa kanisa. Ha, mchungaji, mimi nataka nikuone wewe. Nikasema mimi, haya subiri mpaka nimalize hawa. Nikamsikiza huyu, tukamalizana. Nikamsikiza mwingine, nikamaliza. Mwishoni akaja yeye. Akasema mimi mchungaji, mimi nakupenda. Tumetoka ibadani, jengo lile pale. Nakupenda sana mchungaji. Na mimi he? Unanipenda mimi? Na mimi nina mke wangu. Akasema niko tayari hata kuwa mke wa pili. Tumeanza ibada jengo lile pale. Nikawaita wazee, jamani njooni. Njooni msikilize. Msikieni huyu. Nikasema wewe una matatizo, wewe una shida, wewe una shida. Piga magoti nikuombee. Na kesho ufunge na kuomba. Utafunga na kuomba siku tatu. Kuanzia kesho Jumatatu, Jumanne na Jumatano uje hapa kwenye maombi. Wewe una mapepo wewe. Kweli akafunga, nikamwombea Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Nikasema nenda, usije rudia tena jambo hili. Tukaachana. Tukapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Siku moja saa 11 tulishangaa mtu anagonga nyumbani. Ngo ngo ngo. Nikaamka, nikaenda kufungua. Nimefungua, nikashangaa ni mama yule amekuja. Nikasema karibu, karibu sebuleni. Mbona saa 11 na shida gani? Akasema nakupenda mchungaji, na niko tayari kuolewa na we mchungaji, niwe mke wa pili. Na leo ndio nimekuja, nimeshajiandaa moja kwa moja. Nikasema haya, ukae sebuleni hapa hapa. Nikaenda nikamwamsha mama mchungaji. Kuna mgeni amekuja. Kuna mgeni amekuja huyu hapa. Akamshika mama mchungaji, akamshika hivi. Akaanza kumtikisa. Unampenda mume wangu? Wewe. Unampenda mume wangu wewe? Anamtikisa pale. Nikasema kuanzia leo usikanyage kanisa letu. Nenda, tukikuona mlangoni fukuza. Fukuza kabisa. Bwana asifiwe. Unampenda mchungaji wewe? Angaliaga upande wa huku. Wewe Haleluya. Nikasema mchungaji tusaidiane, njoo mama tusaidiane. Tukasaidiana, tukafukuza. Haleluya. Bwana asifiwe. Unakumbuka mama mchungaji? Mama mchungaji akamtikisa, wewe nipeleke polisi eh. Nikipeleke polisi, nafika pale polisi namwambia polisi, nisaidieni, huyu anampenda mume wangu. Fungeni. Ala. Haleluya. Polisi wangemsaidia mama mchungaji. Bwana asifiwe. Hey, watu wa Mungu. Yaani dhambi unaikataa. Sio unakuja niombee niache dhambi, niombee niache uchawi. Unakataa, unaamua kukusanya kule mapembe ya ng'ombe. Haleluya. Mapembe ya wanyama wengine si digidigi sijui. Mwingine aliwahi kuleta, akaleta gamba la chatu, akaleta mafuta ya simba, akaleta mpaka na ukucha wa simba, sio aliupataje? Ukucha wa simba akaja navyo. Ameleta roba limejaa namna hii, roba limejaa, ameleta kwamba mimi ni mchawi, nimeleta hapa, nimeleta uchawi wangu, nimeleta. Siku moja kijiji fulani huko Mufindi huko, kuna baba mmoja alikuja kwa mchungaji asubuhi mapema, akasema, mchungaji, mimi nimekuja pamoja kwamba mimi ni mshirika, mimi ni mchawi, ni mchawi mkubwa sana, mchawi. Mwaka juzi alikufa mwenyekiti, nilikula mboga mimi mwenyewe. Haya, tena nani walipochagua mwingine, si alikufa? Nilimla mboga mishikaki mimi mwenyewe. Haya, mlisikia kuna mtaa fulani watu wamekufa wiki iliyopita, nimekula mwenyewe. Akasema, mchungaji, nimekuja kukuita, twende mchungaji, sasa hivi alfajiri, kuna chumba kule nyumbani kwangu ambacho huwa hakifunguliwi, haingiaji mtu, twende, kuna misukule kule, nataka ukafanye kazi leo mchungaji. Alikimbia mchungaji. Alikimbia mchungaji. Hey, kuna misukule wako mpaka wazazi wapo. Akasema wapo, wanalima, wanafanya kazi mbalimbali, wanasomba, wanavuna mashamba ya watu, wapo. Chumba kimejaa mpaka mwenyekiti aliyekufaga mwaka juzi yumo mle chumbani. Twende mchungaji. Mchungaji alikimbia. Sasa unaliona ile andiko. Yule mchungaji sijui alikuwa mchungaji namna. Ukiokoka unavikwa uwezo. Tunavikwa kukanyaga nyoka na inge, kukanyaga mashetani. Ninyi mliokoka wa kanisa hili, msiwe waoga. Ombeni kwa bidii, mwe na mipango ya kuomba kwa bidii ili mvike uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, vitu vichungu katika maisha. Uwezo wa kutoa pepo. Nataka waliokoka wawe na uwezo wa kutoa pepo. Sema nataka kuwa na uwezo. Sema Mungu nipe uwezo. Hamsemi kwa sauti. Sema Mungu nipe uwezo. Sema Mungu nipe uwezo. Sema kwa sauti. Huyu hapa. Sema peke yako. Simama, useme peke yako. Simama peke yako. Sema peke yako.
Mungu nipe uwezo.
Sema tena.
Mungu nipe uwezo.
Umeshapewa tayari. Sasa tarehe 19 utaona tunaanza kushambuliana, takupanga kwenye kuyashambulia majini hapa. Kuanzia tarehe 19 moto unawaka. Sema Mungu nipe uwezo. Mungu nipe uwezo wa kukanyaga nyoka na inge, vitu vichungu katika maisha, kuishinda dhambi, kuwashinda wachawi, kuyashinda majini na mizimu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hata ndio unaomba namna hiyo. Unaomba. Yani walioko wanavikwa uwezo. Dunia nzima. Waliokoka dunia nzima ni sura hii. Ni sura hii. Wote wanavikwa. Hebu angalia andiko la mwisho hapo katika ile Marko sura 16 pale mstari wa 10 Kuanzia pale. Marko 16:15.
Marko 16 mstari wa 15, Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Waaminio, endelea.
Kwa jina langu watatoa pepo,
Kutoa pepo.
watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Hao waaminio, wale ambao wamempokea Yesu, wanaompokea Yesu wanabadilika. Kumpokea Yesu kunaleta mabadiliko. Huwezi ukawa umeokoka ukabaki vile vile. Haiwezekani. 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 Unabaki na tamaa vile vile. Unabaki, kwa nini ubaki vile vile? Kataa kwamba sitaki kubaki vile vile. Nakataa kubaki vile vile. Sitaki kubaki. Sema sitaki kubaki vile vile. Sema tena. Sema tena. No. Pale Dar es Salaam mwaka fulani kuna kaka mmoja alikuwa ameoa, anasali kanisa la waliookoka. Sasa kuna wakati mwingine alikuwa amekasirika, alimwambia mke wake, mke wangu usinione hapa nilipo, mimi nilikuwa muuaji, nimeua watu na kuwatupa kwenye mashimo. Anamwambia mke wangu, usipokuwa mwangalifu yatakupata, yatakupata mke wangu, yatakupata, yatakukuta, usinione hapa nilipo. Ina maana hajabadilika. Sasa angekuwa mpole, asiseme yatarudia tena yale. Hapana, yasirudie, hasira ile ikome huko huko. Nimeokoka sasa, sasa nimekuwa kiumbe kipya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Aanze kunyenyekea, watu waanze kumsifia kwamba huyu bwana alikuwa hatari. Unatembea unanyenyekea na kuwa mnyenyekevu. Unatembea kama mwana kondoo apelekwaye machinjoni, kama njiwa. Huwezi kuona njiwa anagombana. Wako ndege hawa wanaitwa njiwa. Huwezi kuona njiwa anagombana. Ndio maana Roho Mtakatifu anafananishwa kwa sura kama njiwa. Yaani njiwa huwezi kuona anagombana. Wengine watagombana, lakini njiwa hawagombanagi hata mara moja. Sasa njiwa wanapozaliwa wanazaliwa wawili, maana njiwa anataka mayai mawili. Basi yale mayai mawili yakishatotolewa ndio mume na mke tayari. Bwana asifiwe. Wanaanza kukua, basi wakishamaliza wanajitenga tayari, wanaanzisha maisha yao wao wenyewe. Sasa je, akifa njiwa mmoja aliyebaki ataolewa na nani? Ataolewa na nani? Ndio basi hawezi kuolewa tena, maana yule bwana harusi wake amefariki. Basi ina maana sasa wanasema kwenye ndoa kinawatenganisha kifo, kifo kimewatenganisha. Yule njiwa anabaki peke yake. Bwana asifiwe. Anabaki peke yake. Hawezi sasa akawa anajisogeza kwa njia mwingine, maana wale nao wamezaliwa wawili. Akijisogeza yule njiwa atamwambia bwana, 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 unaelekea wapi? Wewe umetenganishwa, kifo kimekutenganisha, basi siwe na tamaa tena, basi mungoje Bwana. Bwana asifiwe. Wewe mungoje Mungu, mungoje Mungu. Sio labda kama atatokea huko mbeleni, labda naye ametenganishwa, basi mkakutanishwa, sijui, labda basi atakuja njiwa ambaye naye amefiwa, mwingine amefiwa na mume wake, mwingine kafiwa na mke, lakini wote ni njiwa. Basi bwana wenzangu vipi? Bwana mimi kifo kinitengani. Sijui kama inaweza kutokea namna hiyo. Hapana. Waliookoka, nataka waliookoka wavikwe uwezo, uwezo wa kuvuta baraka pia, kuvuta baraka, nguvu ya kuvuta baraka. Unaomba maombi kuivuta baraka, unaileta, unaivuta afya, afya. Bwana asifiwe. Unapinga magonjwa, tunavikwa uwezo wa kupinga magonjwa, kuondoa mikosi baada ya kuokoka. Mikosi mnayoiona msibaki mnaiangalia, mnapambana nayo.
Hakuna kuiangalia. Umaskini msibaki mnauangalia, mmevikwa uwezo. Ukishaokoka unavikwa uwezo, nguvu ya kutoka mbinguni. Pambana yale magonjwa, pambana nayo. Umaskini unapambana nao, unaomba mpaka Mungu anakutokea. Unaamua leo unaomba mpaka Bwana anitokee. Unaomba. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unaamua leo silali, naenda kuombea kanisani. Nataka niwe na maombi leo mpaka Yesu aje, mpaka Bwana aje. Unakuja kwenye maombi hapa, unaomba kwa bidii. Ukiona mtu haombi, wasioomba wote hawana mahusiano na Mungu. Asiyeomba hana mahusiano na Mungu, hana mahusiano. Anayekuja ibada moja kwa mwezi hana mahusiano na Mungu. Au kuna watu ambao wanajiita wameokoka, hawana mahusiano na Mungu kabisa, hawana. Hawana. Hasomi Biblia, kanisani haji, anajiita ameokoka. Hamna. Wokovu sio hiyo. Wenye mahusiano na Mungu sio mpaka alazimishwe kuja kanisani. Hapana, sio mpaka. Kuna wengine anaingia kiburi, anakuwa na kiburi. Wengine akisha kuwa na nguvu ya Mungu kubwa, anaanza kuwa na kiburi. Nakumbuka baba moja pale Kilombero mwaka fulani alianza kuwa mwombaji. Alianza kuwa mwombaji. Huyo baba alikuwa mwanajeshi. Yaani hata akipita mitaani mapepo yanapanda yenyewe, hey, tunatoka, yenyewe yanaanza, hata hajakemea, yanapiga kelele yenyewe. Huyo baba alianza kuwa na nguvu ya ajabu. Roho Mtakatifu alianza kusema naye, kaanza kuongea naye. Ukiwa muombaji, Roho Mtakatifu ataanza kuongea na wewe. Akianza kuongea na wewe, usianze kiburi. Basi sasa anakwenda kwenye mikesha huko milimani, milimani huko mapangoni. Mara ile unashangaa siku ya ibada hajaja. Sasa jamani, vipi ndugu fulani? Alikuwa anaitwa Tembo jina lake. Tembo vipi, yuko wapi leo? Ameenda kwenye maombi. Leo ibadani hayupo. Ibada ni ya Bwana. Huwezi kuacha ibada ukasema nimeenda kwenye maombi. Hamna. Lazima utakuja kwenye ibada. Mtu mnyenyekevu lazima atakuja kwenye ibada. Anasema nasikia ameenda mapangoni kwenye maombi. Basi mchungaji akamuuliza, Tembo vipi? Mbona Jumapili kwenye ibada hukuwepo? Akasema nilikuwa nazungumza na Bwana. Akamjibu namna hii mchungaji, yaani mimi nije kwenye ibada niache kuzungumza na Bwana? Akaanza kuwa na kiburi. Naona kuna mtu anakuwa na kiburi mpaka anajibizana vibaya na mchungaji. Hapana, haiwezekani. Basi ikaonekana ibada nyingi haji. Wakimya, vipi ulikuwa wapi? Sasa nilikuwa kwenye maombi. Sasa nilikuwa naongea na Baba aliyeumba mbingu na nchi. Utaka nije kukusikiza wewe mchungaji? Na msikiza aliyeumba. Hivi wewe mchungaji na aliyeumba mbingu na nchi, nani mkubwa? Nani mkubwa? Ndio nilikuwa namsikiza huyo mkubwa. Sio wewe. Wewe uko nyuma ya huyo. Alikuwa anajibu majibu ya namna hiyo. Akaendelea. Aliendelea. Yaani alikuwa na nguvu ya kutisha. Anza kamnyanyua kiwete tu, chop. Unashangaa kiwete amesimama anatembea. Mchungaji anashindwa kusimamisha kiwete. Yeye ni mshirika na wala sio mzee wa kanisa, ananyanyua kiwete na anatembea. Kwa mfano washirika, mshirika akianza kuponya viwete, akianza kufufua wafu, kama atapona kuwa na kiburi sijui. Atapona kweli? Atapona? Atapona? Hawezi kupona. Yaani mshirika, ikiona mshirika ameweza kufufua mtu aliyekufa, mimi nikwambie utaisikia habari. Tena siku nyingine anafufua tena. Tena kuna siku amefua, mchungaji hajafufua. Huyu amekwisha. Kiburi atapona? Tembo akawa kiburi kikamwingia. Siku moja akawashawishi vijana wanne, twende kwenye maombi. Basi wakaondoka wakaenda. Mchungaji akauliza, Tembo yuko wapi? Ameenda kwenye maombi. Wapi? Mlimani. Walipofika kule mlimani, sasa kuna pango kule. Hilo pango unaingia, urefu wake ni kama hapa mwanzoni mpaka kule mwishoni. Humo ndani ni giza nene.
Sasa alivyotaka kuingia mle pangoni, wale vijana walikataa, maana hawajazoea mle pangoni. Je, akiingia, nimeingia, mtumishi wa Bwana naingia. Kama kuna majini toka, kama kuna wachawi toka, naingia kwenye maombi leo nitakuwa na mkesha hapa pangoni. Unashangaa kuna vitu vinatoka. Kuna vitu vinatoka lakini hamvioni. Sasa wale wanne alioenda nao, wao walikuwa ni mara yao ya kwanza. Hawajai, wakawa wako huku karibu karibu na mlangoni. Tena huku wanaomba, huku kuna wakati wanafunga jicho moja. Yaani wanakuwa na wasiwasi, maana hawajazoea. Wanakuwa na mashaka mashaka. Yule kaka aliingia kule, alikutana na joka lina vichwa viwili. Joka la ajabu, naweza likameza mtu na viatu vyake. Liko akasema nakuamuru toka. Toka. Hapa nitakuwa na maombi leo kuna kucha. Toka. Ile joka liko akasema nimepewa uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Toka. Hana silaha yoyote, hata kisu tu hana. Joka lilianza kutoka. Lilipokuwa linatoka kule karibu na mlango, kuna wale wane waliobaki. Wao hawana habari. Liko linatoka. Katika wale wanne, sijui na wazee wa kanisa wawili naona walikuwemo. Sasa joka linatoka. Walipoliona, hey, wakashtuka. Lile joka sijui lifanyeje, yaliwavaa mapepo wale. Walikuwa vichaa toka siku ile. Na wamekufa wakiwa vichaa moja kwa moja. Wale waliugua, walivaliwa. Kumbe ilikuwa sio joka, ilikuwa ni mashetani, ni madudu ya ajabu ajabu. Walishindwa, hawana uwezo. Yeye yuko kule ndani. Alipotoka aliwakuta wako pale nje, wamegaragara, wamechana chana nguo zote, wamejichoma choma ovyo ovyo, madamu yanatoka. Hata kuwaombea alishindwa. Na yeye ulikuwa ndio mwisho wa wokovu wake. Na yeye mwenye alikufa pia akiwa kichaa. Na yeye lazima kuheshimu ibada za Bwana. Ibada za Bwana. Hatungekuwa na nguvu nyingi za ajabu, hatungekuwa mhubiri mwinjilisti mkubwa unafufua wafu. Kuheshimu ibada ni lazima. Haleluya, haleluya. Na unapokuja kwenye ibada unakuja unatetemeka kwamba naenda kwa Mungu, maana hekalu la Mungu, unatetemeka. Na yeye mwenye tembo alikufa tena vibaya tena, basi akafa. Alienda kufia Dar es Salaam, kwa Morogoro, alienda kufia Dar es Salaam. Kichaa, anaokota makopo, aliyekuwa anatoa pepo, anafua wafu. Ukishaingiwa na kiburi, Bwana anakuacha, Mungu anakuacha. Ukiingiwa na kiburi, unajivuna kwa ajili ya mali, kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya nguvu ulionayo. Pengine kwa mchungaji una nguvu nyingi sana, unafua mpaka na wafu, unakuwa na kiburi, Mungu anakuacha, anakuacha. Mungu anakuacha. Sio kwa vile ni mchungaji ndio uwe na kiburi, Mungu anakuacha. Kiburi cha mali, wewe na kiburi cha sura. Kuna watu wana sura nzuri, unafikiri kama amechongwa hivi. Mungu anakuacha na sura yako na kuachilia mbali. Waliokoka wanavikwa nguvu. Tuombe Mungu atuvike nguvu kila mshirika wetu. Mliona lile andiko pale Luka hiyo, rudia tena pale, tulisoma Luka 10:19, rudia pale. Hey, kuvika, Mungu alivike nguvu hili kanisa, roho ya unyenyekevu ikae kwenye hili kanisa, asiweko mwenye majivuno kufikiri kwamba yeye ni wa maana zaidi kuliko wengine. Soma tena
Luka 10:17, Biblia inasema, ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Majini yanatutii. Nataka mpaka majini yatutii. Sema, Mungu nijalie majini yanitii, majini yaniogope, wachawi waniogope kwa jina lako. Endelea kusoma.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Kama hili kanisa letu la Mlimani, kama mtaanza kwa wanyenyekevu, shetani ataanguka kama umeme. Tuombe shetani aanguke kama umeme. Lisiweko jambo ambalo haliwezekani. Mambo yote yaanze kuwezekana.
Mambo mema yatendeke mahali hapa. Mambo makubwa yatendeke kwa jina la Yesu. Yasiweko mambo ambayo hayawezekani. Pale nyumbani kwako unaamuru mambo kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Na kama mnakuwa na tabia nzuri, mkiona mambo hayo mnajua ya kwamba majina yenu yameandikwa mbinguni. Ina maana Mungu yuko pamoja na ninyi. Haleluya. Mungu afanye mambo makuu ya ajabu. Roho ya kiburi ni mbaya. Kupenda anasa kwa kumpenda Mungu. Mtu anaamua, wewe wengi unashangaa pengine anaaga Jumapili sitakuwepo, amekwenda kwenye mambo yake ili Jumatatu aanze kuingia kwenye biashara zake. Hiyo sasa, huo sio wokovu, hicho ni kiburi. Siku ya ibada, ibada ni ya Bwana. Ibada ni ya Bwana. Heshimu ibada. Ibada ni za Bwana. Sasa mimi unajua ibada nafanyaga rohoni. Rohoni wapi? Rohoni wapi? Wapi? Siku moja binti moja alikuwa amevaa gauni, ilikuwa fupi kama ili koti langu. Ni mshirika. Sasa amekuja kanisani. Mchungaji akamwambia, gauni hii ni fupi mno. Hii gauni ni fupi. Akasema, he, mchungaji, ni fupi gauni yangu. Kivipi? Unaniangalia kimwili au kiroho? Nitazame kiroho. Kale kabinti niangalie gauni niliyovaa kiroho ni ndefu, inaburuza mpaka chini. Gauni ya kiroho. Kuna magauni ya kiroho, mnayo magauni ya kiroho eh? Kuna gauni za kiroho, sio? Gauni ni kwa ajili ya mwili, sio kwa ajili ya roho. Iwe ndefu, ivuke magoti. Bwana asifiwe. Hakuna gauni ya kiroho. Kakamjibu mchungaji, kale kasichana kakamjibu mchungaji, mchungaji na kushangaa, nilidhani wewe ni wa roho, kumbe unaangalia kwa nje, wenzako wanaangalia ndani. Mchungaji, ukitaka kunijua mimi binti, niangalie kwa ndani, niangalie ndani. Gauni niliyovaa ndani inaburuza mpaka kule mlangoni. Iko wapi sasa? Hebu ivue basi hiyo gauni, ivue basi uiangalie. Kakamjibu, kuna visichana vinamjibu mchungaji, vinamjibu mpaka Yesu yeye mwenyewe. Wako vijana wanamjibu kwamba hapana, mimi ibada siendi. Siendi. Mimi naenda kwenye shughuli zangu. Ukifanya hivi, huo sio wokovu. Huo sio wokovu. Huko sio kuokoka. Waliookoka wanavikwa nguvu ya Mungu. Bwana atuvike nguvu ya Mungu. Haleluya. Sasa niwaambie, nimalizie. Sasa hawa mashetani, mashetani ni roho. Ni roho wachafu. Mapepo ni roho wachafu. Ni roho zinaingia ndani ya mtu. Ni roho inafunga tumbo, inaharibu mgongo wako, inaharibu kichwa. Pepo ni roho, jini ni roho, linaingia ndani yako. Unapokuwa unaanza kufanya bidii, linatoka, linaenda likatoka hata lenyewe. Yaani ukiamua kusimama vizuri, yani jini hata bila kukemea linaweza likaondoka lenyewe. Majini ni maoga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Masai moja alikuja kuombewa. Sasa anapokuja kuombewa, alikuwa ameletwa na Wamasai wenzake. Amevaa maushanga miguuni humo, amevaa mikononi. Yani ushanga aliyokuwa amevaa yule Masai, mkitoa mkapima kwenye kilo, si ajabu itafika kama kilo 5 hivi. Maurembo ya yule Masai. Mnafahamu Wamasai wanavyojipamba? Si mnafahamu jamani? Mkiyapangua yale maurembo ya yule Masai, mkipima kwenye mzani, unaweza ukashangaa imefika kilo 3 mpaka kilo 5, urembo peke yake. Sasa akawa anakuja kutaka aombewe. Alipofika akaulizwa, je, haya maurembo yote hayo uliyojipamba unataka akuangalie nani? Miguuni machuma chuma, ni kama mabangili bangili hivi yamekuja. Yamekuja. Haya, ya mikononi tena, shingoni, masikioni, yametolewa masikio ya amevaa, yani ukipima eleni zake zinafika kilo 2 eleni hizo. Hey, jamani, mpaka masikio yamevutika. Hebu muangalie mwenzako kama masikio yamevutika, muangalie. Unaona? Hapo hapo. Huyo huyo. Huyo uliyemgusa huyo. Mpaka masikio yamevutika.
Mchungaji ikabidi kumuuliza, urembo wote huu unataka kuangalie nani? Akasema yule mama, je, ina maana Mungu hapendi hii sio? Nakuuliza, unataka akuangalie nani? Maurembo yote ya kilo 5 akuangalie nani? Ina maana Mungu anachukia hii? Mungu anachukia hii. Ungetumia kujengea nyumba, mnakaa nyumba ya majani. Haya maurembo kilo 5 yangeuzwa, ingepakana bati za kutosha chumba kimoja. Sasa mnahangaika mlala kwenye nyumba ya majani. Akaanza kuyatoa, akaanza kuyafungua, anayatoa. Mapepo yalipanda pale pale, yakasema tunatoka, hata kanisani hatuingii. Unapokuwa na moyo mweupe, magonjwa mengine hivi ninavyohubiri hivi yanatoka yenyewe. Hivi ninavyohubiri yanatoka, mapepo yanatoka. Hivi ninavyohubiri hivi mapepo yanatoka. Sema majini yatoke, majini yatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unashangaa homa inatoka. Mahubiri yanapoendelea homa zinaondoka, homa ziondoke. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Magonjwa yaondoke, yatoke, yaondoke kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa utoke, kila ugonjwa, kila ugonjwa. Yaani sio kubagua ugonjwa gani, hamna. Kila ugonjwa utoke. Haleluya, haleluya. Tutakwenda kuwa na maombi hapa leo asubuhi. Kabla hatujawa na maombi, kama kuna mtu hajaokoka, simama nikuombee kwanza kuokoka. Tuingie kwenye maombi hapa. Nguvu ije kwetu, nguvu ya Mungu ije kwangu. Hebu mwanze kuwa na maazimio, mwanze kuwa na mipango mikali kwamba mimi sitaki mawazo machafu, sitaki tamaa mbaya, sitaki. Asante, njoo hapa. Njoo simama. Na mwingine kama hapo anataka kuokoka, hajaokoka, njoo hapa. Simama hapo hapo. Mungu akubariki. Simama, simama. Na mwingine kama hapo njoo hapa. Na mwingine njoo hapa. Na ukiokoka unaendelea, kisha okoka. Hakuna kwenda nyuma. Unaendelea moja kwa moja mpaka mwisho wa dunia. Wokovu kisha okoka, unaendelea mpaka mwisho wa dunia. Kama nilivyookoka mimi, wokovu wangu mimi ni wa kuendelea mpaka mwisho wa dunia, hakuna kuacha. Kama nataka kuokoka mwingine njoo hapa. Kama kuna mtu hajaokoka njoo hapa. Baada hapo tuje kwenye maombi hapa. Tuanze kumuomba Mungu. Amesema nawapa amri. Tuombe Mungu atuvike amri ya kukanyaga nyoka na nge. Kanyaga umaskini, kuukanyaga umaskini. Unaomba kupingana na umaskini. Unafanya kazi kwa bidii. Haleluya. Sasa Mungu unapoombea, kama we ni maskini, unapoomba Mungu anachofanya, unashangaa biashara inakwenda vizuri. Mungu anakufungulia mlango. Biashara yako inaisha tu mapema. Maana Mungu analeta wateja. Mwambia leta wateja. Funga kabisa vile ambavyo vinapambana wewe kufunga wateja wasije. Vuta wateja. Mwambie Mungu leta wateja. Leta wateja kwenye biashara yangu. Amka mapema usiku, anza kuomba Mungu alete wateja. Alete. Mwambie Mungu bariki biashara yangu. Nipe riziki yangu na mimi. Nipe chakula nile mimi na watoto wangu. Unaombea. Sio unabaki unaangalia. Hapana. Sio unasikitika, hapana. Mwambie Mungu nisaidie. Unaombea. Unaombea biashara, unaombea kilimo, unaombea mifugo mbalimbali. Unaombea mifugo mbalimbali. Unaombea. Unapoombea ile mifugo, utashangaa kuna wakati Mungu anakufunulia kwamba mifugo safari hii utakwenda kuweka mikono juu ya mifugo. Kuna wakati unaingia kwenye banda la kuku, unaombea kwenye banda la kuku kwamba leo nitaombea kwenye banda la kuku, nitakuombea kule. Ng'ombe unawaombea, unaweka na mkono. Mbuzi unaingia kwenye banda unaombea huko huko. Hey, unakuwa na muda wa kutosha unaombea. Bwana asifiwe. Mnanielewa jamani? Mnanielewa jamani? Wakikuona watu tunafanya vile, wanafikiri kwamba pengine labda umechanganyikiwa. Wanashangaa. Hapana, niko pamoja na Bwana. Bariki mifugo yangu. Bariki mifugo yangu. Ng'ombe wangu bariki. Bariki Bwana. Bariki. Mungu bariki. Usinipungukie. Usiniache Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alishangaa amefuga ng'ombe, akashangaa siku moja anaamka wameiba yule ng'ombe. Wameiba. Anasema aliomba.
Akapeleka taarifa kwa mjumbe wa serikali, nimeibiwa ng'ombe. Anasema ng'ombe hakuonekana. Sasa akashangaa, badala yake wakamwambia kuna ng'ombe anatafuta, kuna ng'ombe tena anatangazwa amepotea mtaa mwingine. Wewe unasema amepotea na ng'ombe, kuna mtaa mwingine wanatangaza ng'ombe ni wanani. Basi wakaamua kumletea, bwana, kuna huyu ng'ombe. Akasema sio wa kwangu. Hata kama sio wa kwako abaki hapa hapa, ni ng'ombe jike. Huku na unatafuta wa kwako tena wameleta ambao sio wa kwako, wameleta pale nyumbani, ni jike. Anasema yule ng'ombe wangu nilishangaa hakuonekana tena. Sasa yule ng'ombe waliyemleta pale kwangu, sasa nikaendelea kubaki naye, nikaanza kuwa namtunza namtunza, nikashangaa akazaa mapacha watoto wawili. Ale ero bwana mifugo, hivi ng'ombe wanazaa mapacha? Ni mara chache. Akazaa mapacha vitoto viwili. Akashangaa. Bwana asifiwe. Ng'ombe wako wazae mapacha kwa jina la Yesu. Haleluya. Tuombe kwa ajili ya huyu sasa ambaye amekuja. Jina lako nani?
Regan Ingles Nziku. Regan Ingles Nziku.
Regan.
Ndio.
Regan. Okay. Haya. Watu tuombe kwa ajili yake. Funika macho yako. Sema, Baba Mungu,
Baba Mungu, naja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi.
naja mbele yako, mimi ni mwenye dhambi. Kutoka leo nimeamua kuokoka.
Kutoka leo nimeamua kuokoka.
Mungu niokoe.
Ee Mungu niokoe.
Yesu niokoe.
Yesu niokoe.
Tangu leo takufuata maisha yangu yote.
Tangu leo nitakufuata maisha yangu yote.
Mungu niokoe.
Ee Mungu niokoe.
Andika jina langu kwenye kitabu chako cha uzima milele.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Tangu leo lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Tangu leo lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Niondolee mimi na mikosi yote na mabaya yote, Nipe mlango wa baraka, Nitakufuata.
Niondolee mimi na mikosi yote na mabaya yote. Nipe mlango wa baraka. Nitakufuata.
Mungu nakupokea katika jina la Yesu.
Ee Mungu nakupokea katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Tulia hapo hapo. Baba yetu uliye mbinguni, Bwana, ulisema ya kwamba kila ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. E Bwana, sasa namuombea e Bwana kijana huyu, anzisha mambo mapya yaanze ndani yake, mambo mema yaanze ndani yake, kila baraka ianze ndani yake. Msafishe Bwana toka unyayo.